Wase wase, niko na uradi Mossbets na ni rada safi, ikuwe futa, bake, rugby, kila game yani zote
Shabash, ni wiki nyingine tunaingia kwenye KambiYaUshindi, kambi ambayo it's powered by Mossbets. Popote pale ulipo, karibu tuweze kudadavua mengi tu ambayo yamefanyika kwenye masala ya michezo soka kiukubwa kabisa hapa nchini Kenya. Harambee Stars wamejaribu angalau kukumbuka blanketi wakati mwadhini wa kwanza au jogoo wa mwisho ashawika, waliweza kuipiga Seychelles magoli 5-0, lakini ukienda kule majuu kila shabiki anazungumzia Andre Onana, Andre Onana, Andre Onana, Andre Onana. Andre Onana, raia wa Cameroon, amefanya nini? Karibu sana tuyazungumze hayo na mengine mengi kwenye KambiYaUshindi. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, lakini kama kawaida husema kwamba nikifanya peke yangu haipendezi, lazima nifanye na mwenzangu. Niko naye mpigi wa kimataifa, mchinjaji wa mabata, anaongoza kwa rekodi ya uchekaji, Tatea bana Vincent Voiyoh. Cheka kidogo basi wakusikie.
Sangoni ni papa.
Sango malamo kabisa, niko vizuri, karibu sana.
Uko vizuri? Asante.
Kwanza kabla nikupatia nafasi udadavue sana, tunataka tumvulie kofia mchezaji mmoja wa Harambee Stars. Tunamvulia kofia ya Mossbets, Ryan Wesley Ogam Rabok.
Kiukweli ameonyesha na ameonyesha ni kwa nini anastahili kuwa kwenye timu ya taifa. Na baada ya mchezo wa Gambia, mashabiki wengi walikuwa na dhana kwamba huyu ni mchezaji ambaye anastahili kuwa katika kikosi cha kwanza. Na so far nafikiri ndani ya mechi 10 Ryan Wesley Ogam amesaidia Harambee Stars na amefaulu kufunga magoli 6 so far. Na ni mchezaji ambaye unapata kwamba umri wake umekubali na tunasema kwamba ako na future ndefu sana katika ulimwengu wa soka. Kwa hivyo huyu tunamtaka pale kwenye EPL, tunamtaka pale kwenye Bundesliga. Kuna mastrike wamesajiliwa hapo, oh, Gyökeres, oh, Benjamin Sesko, who are those?
Sesko, oh, sijui nani, sijui Isak.
Wampatie Ryan Wesley Ogam nafasi wapate raha. But kiukweli amejitangaza kupitia CHAN na mtu atashangaa inakuaje imechukua muda mrefu kupata mchezaji kama huyu. Pengine Kaka Zema watu wanaweza kusema sasa tumepata mchezaji ambaye anaweza kureplace Michael Ogada Olunga ambaye pia anasalia na bao moja kuweza kusawazisha rekodi ya ufungaji bora katika timu ya taifa ya Harambee Stars.
Unaweza ukasema kwamba litakuwa pigo kwa timu inayoshiriki ligi kuu hapa nchini Kenya, Tusker, kumwachilia Ogam kuelekea Austria.
Of course ni pigo. Generally last season katika ligi Tusker walikuwa wanafungua mwanya kuendea ubingwa kwa sababu first leg peke yake Ryan Ogam alipiga 15 goals kabla ya kupata injury.
Yeah.
So wamejaribu kuleta Kapaito, but niweze kusema kwamba labda miguu ya Kapaito imechoka kidogo. Kijumla Ryan Ogam atakosekana sana katika timu ya Tusker, but utampongeza kocha Charles Okere. Amemchukua Ryan Ogam kama midfielder akampeleka mbele kama mshambuliaji. Kiukweli amesaidia taifa, hata kama Tusker watahangaika, lakini kiukweli Harambee Stars itakuwa inapata faida mbele huko.
Kikubwa kabisa kwenye KambiYaUshindi, tunamtakia Ryan Wesley Ogam Rabok kila la heri kule nchini Austria. Kikubwa kofia tumemvulia. Hapa ni KambiYaUshindi. Unaweza ukaingia pale kwenye www.mossbets.com uweze kuhakikisha kwamba unaweka beti ya kwako maridadi kabisa, lakini kumbuka kama hujafikisha umri wa miaka 18 usiingie hapo. Lakini pia ndani ya Mossbets Voiyoh kuna kitu kinakuja kizuri.
Naam.
Tunasema kwamba tunaitengeneza wiki yako ianze vizuri. Nazungumzia Greener Mondays hapa, yani wewe kama umekaa nasi the whole week, ikifika Jumatatu tunakurudishia kitu.
Yes. Na hapo ina maana kwamba either unashinda ama unapoteza. Of course KambiYaUshindi hakuna kupoteza. Na ukitembea na Mossbet wiki nzima, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Yaani tunakusanya ile hela ambayo umewekeza pale, alafu tunakupatia ile tunasema aggregate. Na uzuri ni kwamba Zema, ile hela ambayo unaipata pale kwenye Greener Mondays ni kwamba ni pesa ambayo unaweza kuidraw.
Yes. Aha.
Unaweza kununulia nao mboga Kazema. So isikuwe kwamba ni ati ni bonus peke yake, unaweza kuidondosha na ukaitumia kwenye shughuli nyingine. Kwa hivyo Mossbet dole juu baba.
Dole juu ndani ya KambiYaUshindi. Unaweza ukaingia pale kwenye Mossbet Kenya ndani ya Facebook, kwenye Instagram Mossbets_KE, pale kwenye Twitter Mossbets_Kenya. Tukisalia hapo hapo kwa pumzi ya masala ya michuano ya kufuzu dimba la dunia, Harambee Stars wanakumbuka blanketi wakati kumekucha. Jumanne waliweza kuipiga Seychelles magoli 5-0. Tumemzungumzia Ryan Ogam, alifunga magoli mawili kwenye mechi hiyo. Wengi wanasema kwamba labda Benni McCarthy angepewa hii timu mapema.
Hata Firata alipiga Seychelles magoli 5-0. So hatuwezi kumsifia Benni McCarthy kwa sababu ameipiga Ushelisheli. Of course ndani ya mechi 4 za awali Harambee Stars haijawahi kupoteza dhidi ya Ushelisheli. Kwa hivyo hao ni wanyonge wetu, na kiukweli lazima tujitathmini na mechi ya Gabon, tujitathmini na mechi ya Gambia, kwa sababu hivyo ndio unaweza kusema kwamba ni viwango vyetu. Lakini kiukweli unapata kwamba most ambazo ni qualifiers huwa zinatupata ambapo hatujajipanga. Tumefuta kocha, tunaleta mwingine anaingia katikati.
Siasa sijui viwanja tumefungiwa, tunacheza mechi za kufuzu ugenini.
Tunacheza kweli. So unapata kwamba kama kiukweli kama taifa tuko serious na masuala ya kufuzu kombe la dunia, lazima tumchukue Benni McCarthy.
Aha.
Kama atavurunda, kama atafanyaje, lakini tukue na vision ya kusema sisi tunaangalia mwaka 2030.
Nakumbuka wakati mmoja akizungumza na wanahabari baada ya mchezo wa mechi za CHAN, alisema kwamba yeye si kocha ambaye anaweza kaa miaka 30 kwa timu moja.
Yeah.
Anapenda kuangalia vipaji tofauti tofauti. Kwa hivyo tusitarajie kwamba Benni atakaa sana Kenya vile.
Itabidi tumshawishi. Kuna msemo wa Kikamba unasema kwamba mkeo huwa anaishi akisema atarudi kwao.
Lakini ndo baada ya
Anaishi wajukuu, wajukuu, wajukuu. So Benni tunaweza tukamshawishi, lakini tumpe muda na tumpe ile tunasema ruwaza.
kwa hivyo
Je, tunaangalia nini kama taifa? Shida yetu Kenya huwa tuna malengo madogo. Sasa hivi tuna AFCON ya 2027, utapata kwamba inatupata kama hatujajipanga.
Yeah.
Inatupata kama hatujawahusisha kina Amos Wanjala, kina Aden Kibet, ila hali hao ndio wachezaji ambao inafaa tuanze kuwahusisha ili wawe msaada kwetu katika finali hizo za AFCON 2027. Kuna hiyo World Cup qualifier ya 2030 itatupataje?
No.
Je, tunafanyaje mashindano ya vijana kama ile Talanta Hela kwa mfano? Tutafanyaje mashindano ya shule za upili? Tutatoa vijana wapi? Kuna jamaa alisema, ni mnukuu, maybe Kenya tunahitaji kupigwa marufuku. Yaani tuanze upya.
Tupigwe ban, tushuke chini, tuanzie upya. Au ulisikia wapi bwana? Mahali tumefika tu hizi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kwenye michuano hii ya kufuzu kwenye dimba la dunia kinajirudia kila wakati.
Yeah.
Ukiangalia timu za Afrika Kaskazini, timu za Afrika Magharibi ndizo timu ambazo zimetawala sana kuingia katika michuano ya kombe la dunia, tofauti na kanda tofauti.
Yeah.
Ukiangalia labda Afrika Mashariki kama Kenya, Tanzania, Uganda,
Zema, kama umechovya asali, utachovya tena na tena.
utatengeneza mzinga bila shaka.
Mataifa ya Algeria, Tunisia, Misri, Senegal, Nigeria, South Africa, haya ni mataifa ambayo yamekuwa pale katika kombe la dunia. Na sometimes anajua unachezaje ugenini, unachezaje nyumbani. Maybe katika qualifier ya kombe la dunia, maybe hauhitaji talent. Unahitaji technical players ambao unajua tukicheza ugenini kwa Ivory Coast, tutatoa nini kule?
Yeah.
Je, tunachezea ushindi ama tunachezea sare? Tukicheza na Gambia nyumbani, tunastahili kucheza mfumo upi? Kwa hivyo wale ambao wameonja hiyo safari ya kombe la dunia wanajua wanafaa kufanya nini. Na mimi siwezi kushtuka nikiona timu Morocco ni timu ya kwanza kwenda kwa kombe la dunia. Sishtuki nikisikia Tunisia ni timu ya pili kwenda kwenye World Cup, kwa sababu hizi ni timu ambazo ziko pale na pia ni timu ambazo zimewekeza. Yaani soka yao si soka ya kubahatisha. Ukiangalia ukuzaji wa vijana wapo, ukiangalia ligi zao, timu zao katika ligi ya mabingwa Afrika, kombe la shirikisho Afrika, ni timu ambazo zipo. So unakuja Kenya, exactly.
Yaani miundo mbinu, miundo msingi iko ya hali ya juu.
So unakuja Kenya ambapo bado tunahangaika na miundo misingi, tunacheza mechi zetu za nyumbani ugenini kule Malawi, unapata ligi yetu haina mdhamini, unapata wachezaji hatuna ligi za chipukizi, haiwezekani. Yaani mpira, yani sisi Kenya ni kama tunabahatisha, ama mataifa ya Afrika Mashariki kuna ile tunasema guesswork, lakini mataifa mengine ya Afrika Magharibi, mataifa mengine ya Afrika Kaskazini kule yako very deliberate. Alafu ukiangalia timu kama Komoro ni taifa dogo, lakini wao wanajua kwamba hawezi kukuza talanta nyumbani, wanakwenda kuokota Ufaransa, njoo tuchezee.
Sana. Wanachota za Ufaransa.
Sasa itabidi tufanye hivyo.
Hata ukiangalia unapozungumza hapo, ukiangalia Gambia, niliangalia wachezaji waliocheza timu ya taifa ya Gambia, hakuna hata mchezaji mmoja anacheza ligi ya taifa la Gambia.
Naam. Exactly.
Mtu ako Italy, ako Germany, ako England, kina Yankuba.
Yankuba.
Lakini kikubwa kabisa ni kusema kwamba labda Kenya tufike mahali kwamba wachezaji asilimia kubwa, asilimia 90 wote wako majuu.
Sasa hiyo inaleta kitu inaitwa mental strength. Unaweza ukacheza vizuri lakini unaweza kusustain 90 minutes. Ukiangalia game ambayo tulicheza dhidi ya Madagascar kwenye CHAN, ilihitaji wachezaji ambao wanaweza kusustain mental strength katika ndani ya dakika 90 na hata kupiga mikwaju ya penalty. Sasa hapo unahitaji wachezaji wenye tajriba. Tuna mengi ya kujifunza Kazema.
Yapo mengi ya kujifunza, lakini kikubwa kabisa Mossbets wanakupatia nafasi kuhakikisha kwamba una deposit kwa stake yako, lakini mkeka wako ukiwa mrefu vizuri, kuna 50% ambayo inarudi kwako wewe mwenyewe ili uweze kuendelea kuweka beti yako. Lakini usisahau Green Mondays ziko pale pale, powered by Mossbets. Kwa hivyo wewe hakikisha kwamba kuanzia leo hii tunapozungumza nawe, ingia pale kwenye Mossbets, weka beti yako, The following day mpaka ikifika Jumatatu tunahakikisha kwamba umetembea nasi, tunakupatia kitu ambacho unaweza ukatumia ama uendelee kuweza kuweka ndani ya www.mossbets.com. Mtazamaji, kikubwa kabisa kuna mechi ambazo zinakuja za ligi kuu nchini Uingereza kwa sababu international break ishakatika. Early kickoff.
Hapo kuna mtu atapigwa.
Oya, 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 ogopa early kickoff.
Early kick off, alafu inakuja after international break.
Wow. Arsenal dhidi ya Nottingham Forest.
Na pia kuna kitu kingine, timu ambayo imemfurusha kocha ikapata kocha mwingine.
By the way.
So early kick off Arsenal versus Nottingham Forest ni mechi nzito na mechi nzuri. Arsenal wametoka kupigwa na Liverpool goli 1-0 kule Anfield, na walikuwa wameanza vizuri kupata ushindi kule kwa Manchester United match day 1, lakini Nottingham Forest wameshinda mechi moja na wakapoteza moja wakatoka sare.
Yeah.
But big news ni kwamba kocha Nuno Espirito akafutwa, akaletwa Ange Postecoglou yule wa kuumiza Arsenal.
Naam. Aha.
So alikuwa Spurs, amepewa kazi kuinoa Nottingham Forest.
Alikuwa Spurs huyo.
So ni game ambayo mwekezaji lazima akuwe na akili sana, na nikiangalia zile odds, Nottingham Forest nafikiri wamepewa 9.
Yeah. 9 9.20 kitu kama hicho.
Mimi Zema naweza kufa na Nottingham Forest.
Wewe subiria, usiende sana. Twende kwa mchezo mwingine ambao tunataka tuuangalie pia, Brentford dhidi ya Chelsea. Brentford bila Wissa, Brentford bila Mbeumo. Brentford inacheza na Chelsea ikijua kwamba hapa ilimpoteza striker wake akielekea Newcastle United, ikampoteza awali mapema mchezaji Mbeumo akaelekea zake Manchester United.
Naam. Wanapancha si tu kwa wachezaji, hata kocha.
Aha.
Kocha alienda Tottenham Hotspur, kwa hivyo ni timu ambayo bado inajisukasuka na bila hawa wachezaji ambao umewataja, Mbeumo ambaye ametoka hapo na wanakwenda kucheza na Chelsea ambao wana form unbeaten ndani ya mechi tatu, walionyesha ubabe kweli kweli dhidi ya timu ya Fulham, na ukiangalia jinsi ambavyo Chelsea imesuka mziki mnene kweli kweli. Enzo Maresca na jinadi kwamba yeye ni bingwa dunia baina ya club duniani. Kwa hivyo hii ni game ambayo mnaweza kusema kwamba ni rahisi sana kwa klabu ya Chelsea, although wachezaji wengi wa Chelsea ni wachezaji ambao wanapiga kimataifa. Kwa hivyo utapata kwamba kina Estevao wale wametoka kule Brazil na ni safari ndefu, akina Joao Pedro wametoka kule Brazil ni safari ndefu, although walisaidia Brazil kufuzu kombe la dunia.
Wamechoka.
So ni factors ambazo zinaweza kuchangia, lakini sioni nafasi ya vijana wa Brentford kuweza kupata kitu dhidi ya timu ya The Blues.
Twende Jumapili, kuna michezo mingi Jumamosi itachezwa, lakini tumechukua miwili, tuchukue miwili ya Jumapili. Tuanze mchezo wa Burnley dhidi ya Liverpool. Na hapa kwa Liverpool naweza nikasema kwamba wanakuja hapa akijua kwamba wako na shinikizo la kumzindua rasmi kama watampatia nafasi Alex Isak walimnyofoa kutoka Newcastle United.
Naam.
Lakini kikubwa mashabiki wa soka wanajiuliza, hivi Liverpool walimuhitaji Alexander Isak?
Nafikiri ni panic signing. Waingereza wanasema panic signing katika summer window, na ukiangalia Liverpool wana wachezaji wengi sana kwenye bench, ndio on paper wanaonekana kwamba wanatisha.
Panic buy wanasema.
Ukiangalia Isak na warm, maybe Gakpo na warm, ni kitu ambacho kinaweza kikakutishia, but kama kocha hana ile mental strength pia na kuwahusisha vizuri, because these are big players. At the end of the day wanataka ile playing time, na ukiangalia wachezaji kama hawa wa haiba kubwa unapata kwenye mkataba pale wanaandika season ikiisha niwe nimecheza 50% ya total matches.
Yeah.
So at the end of the day Arne Slot ana pressure.
Ndio pale arudi tena Isak akaseme kwamba kuna ahadi ambayo hamkutimiza.
Hamkutimiza. So ni pressure kwa kocha kwamba ile kikosi ambayo alishinda nao ligi ilikuwa ni kikosi cha Jurgen Klopp. Ushanielewa? So anataka kujidhihirisha mwenyewe kwamba amesajili na ni kikosi chake ambacho amekitengeneza.
Lakini swali ambalo linakuja ni kwamba je, Liverpool kwa kweli Voiyoh walimuhitaji Alexander Isak?
Hawakumhitaji.
Uko na Ekitike, uko na Salah, uko na Wirtz, sijui Wirtz.
Hawakumhitaji. Naam. Na Florian Wirtz. Hapo hawakumhitaji. Ni vile tu kocha anataka ile tunasema depth. Wajua mara nyingi tuseme kwa mfano kama Arsenal, kitu ambacho kimekuwa kikiwakosesha ushindi ni ile tunasema depth, kwa sababu kuna wakati labda Mohamed Salah atapata jeraha.
Depth.
Ni kitu ambacho maybe hakifanyiki sana, lakini labda Hugo Ekitike amepata jeraha, utamweka nani pale? Unaona sasa? So mechi ni nyingi, ukifika Januari unahitaji mtu ambaye anatoka kwenye bench na anakuwa na ile impact. Na pia ukiwa na wachezaji wenye haiba namna hiyo, kaka Zema, kunakuwa na ile tunasema player competition within the club, na hiyo ndio itakupatia pia matokeo. So ni pressure kwa Alexander Isak.
Manchester Derby ya kwanza of the season.
Wenyewe ni vibonde wawili.
Ah? I said okay, no, subiri.
Kwani Man United wako na alama 4 points.
Mimi ningekuwa shabiki wa Manchester United, bro, ningekufuata mahali unafanyia hii show, nikushike mashati.
Yeah. Why?
Unahitaji timu kubwa Manchester United vibonde.
Kwa timu ni jina ama timu ni matokeo uwanjani? Timu yenyewe United na Alama ngapi?
Timu ni jina.
Alama 4. Man City na alama 3. Ndani ya mechi 3 wamepoteza 2. Kwa hivyo ni vibonde. Of course Man City pia watajinadi, timu zote mbili zimesajili, especially positions ambazo maybe unaweza kusema kwamba zilikuwa zinawatatiza.
Yeah.
Baada ya Man City kumsajili Trafford, Mwingereza, amefanya masiara wakafungwa. City wakaenda kumchukua Gianluigi Donnarumma kutoka PSG free transfer.
PSG.
Ushanielewa? So tayari pia Man City wako na keeper number 1 ambaye ni Donnarumma. Although katika international break Donnarumma alifungwa magoli 4 na Israel.
Yeah.
Italy against Israel. So at the end of the day anaingia kwenye Man City akiwa kidogo ametoboka toboka, ni kichungi kichungi.
Ashaonekana udhaifu wake.
Exactly. So Manchester United nao wamemfukuza Andre Onana.
Hajafukuzwa, ameuzwa.
Hiyo ni kufanyaje? Anayekufukuza anakuambia ondoka kweli.
Ameenda timu gani vile?
Trabzonspor.
Ai, mashabiki wa Manchester mtapata tabu kutaja ile jina.
So Man United wamemleta Senne Lammens. Na wengi wanasema kwamba atakuwa kipa nambari 1 kwenye timu ya United. Anakwenda kufuata mfano wa De Gea jinsi ambavyo alikuja kutoka nafikiri Atletico Bilbao akaingia Old Trafford chini ya kocha Sir Alex Ferguson, but siku zake za kwanza kwanza hakuwa vizuri, ushaelewa. So Senne pia ana pressure kweli kweli kudhihirisha kwamba mimi na deserve kuwa kipa namba 1 wa Manchester United. Although unaweza kusema kwamba it can be very early kuhusisha those players katika first team.
Lakini kikubwa mashabiki wa soka wanajiuliza ama walikuwa wanasherehekea sana kuondoka kwa Andre Onana. Wengi mashabiki wa Manchester United. Na wewe kama hausherehekei kuondoka kwa Andre Onana Manchester United, wewe ni shabiki feki, shabiki bonoko wa Manchester United, kwa sababu dunia nzima wanasherehekea.
Wamesherehekea.
Lakini was it the right time kwa Onana kuondoka United?
Correct, the right time, kwa sababu ukiangalia amepewa time, lakini era leading to goals zimekuwa nyingi.
Jamani, mpatieni mchezaji muda kidogo.
Ukifanya nini?
Makosa mawili, kosa moja huwezi acha mke na kosa moja baba.
Na ukimfumania ataenda.
Unamsamehe tu, unamsamehe.
So Onana amepewa time na Manchester United.
Yeah.
At the end of the day ilibidi tu atoke two season, na pia United hierarchy imekuwa na patient sana na Andre Onana of course, lakini ukiuliza mashabiki wengi watasema katika kikosi cha United dosari sana imekuwa katika safu ya ulinda lango. Kulikuwa na gumzo, oh, turejeshe David De Gea, oh, tuchukue nani, Donnarumma, but at the end of the day kocha ndiye anajua maumivu yake, anajua kiatu kinamfinya wapi, so lazima tu angejaza hilo pengo la Andre Onana. Na kuondoka kwa Andre Onana naweza sema kwamba ni kama Manchester United imelipa mkopo, imemaliza deni la mkopo, sasa wanapumzika.
I say. Hawana pressure, hawana sara. Kikubwa kabisa ni KambiYaUshindi mtazamaji, lakini usisahau kwamba Greener Monday ama Greener Mondays ndicho kitu ambacho tunasukuma sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi unavyotazama, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi. Ikifika siku ya Jumatatu umetembea nasi the whole week, tunakurudishia kitu ambacho una uwezo wa kuwithdraw ama una uwezo wa kuendelea kutembea nasi ndani ya www.mossbets.com. Lakini kikubwa, captain wetu wa KambiYaUshindi yuko kule mitaani. I say, Isaboke, wanasemaje kapteni huko?
Tuko on oya oya ni ajeni KambiYaUshindi mtaani. Leo tuko Zimmerman, sawa sawa. Kwa watu wajui Zimmerman iko off Thika Road, kwa hiyo barabara yenye inatoka hapo hivyo TRM inararua Jacaranda inafika mpaka huko hivyo Kahawa ya Wendani ama ni Sukari. Sukari iko mbele huko, tuko Kahawa West. West Kahawa ni ngapi kwani?
Kuna West tatu.
Kahawa ziko tatu.
Ehe,
Kuna Kahawa West, Kahawa, kuna Kahawa Wendani.
sawa, Wendani
Ni nne in fact, kuna Kahawa Barracks.
kahawa mmesikia ziko nne vile wamesema, na si kahawa za chai ama ile kahawa unaitianga mtu wa kwako. Tuko hii area tunataka tubonge juu ya futa ya mtaa. Tuko na coaches hapa hivi. Coaches jiintroduce, afu tuende hivi
Kwa majina mi naitwa Filipo Sianju, na mi ni coach wa vijana wa mtaa. Sahii na coach Zimmerman All Stars.
hapo, sawa.
Kuna watoi wadogo mpaka timu ya County League.
County League wana, so County League ni ligi ya namba ngapi? Ni tia namba
Ni second last because kuna sub county alafu county ndio uanze sasa ya
second last county, alafu sasa ndo anze kupanda hivyo mpaka divisions hapo, sawa. Hapa hivi tuko na More chairman.
Aya, kwa majina naitwa Jesse More. Hii area wanaita area More ama base ama Lims.
Si ndio?
Aya, mimi ni fan wa ball, supporter wa Liverpool.
Si ndio? Liverpool nayo inakuanga timu ya watu wa Kongo. Ukisikia mtu anasema yeye ni supporter wa Liverpool, masisa. Alafu hapa hivi
Kwa majina naitwa Boniface Kimani.
Boni.
Mimi ni fan wa Arsenal.
Hapo sawa. Boni, unafilaje Arsenal hii weekend? Nottingham Forest?
Arsenal itashinda,
Ai.
lakini shida hatuna coach. Coach simuamini.
Auamini Arteta?
Na bado.
Ah, wewe unaona tu Arteta akiwa bado ni next season.
Bado ni season.
Coaches, unafilaje juu ya boli ya mtaa sahi?
boli ya mtaa sahii kidogo naweza sema tumepata Ofisi mpya. So tunajaribu kuwapatia time tuone nini itakama up. Issue kubwa na boli yetu ni siasa. Tumeleta siasa kwa ball. Tumeiona juzi CHAN kidogo mafans hawakubambika because tunataka kubuy tickets, tunaambiwa tickets zimeisha. So hiyo ilikuwa ni politics imekam kwa game, na hiyo ndio ina interfere na ball yetu because tuko na talent.
Oh, hiyo ililetwa si hiyo ilikuwa na kausiasa kidogo hapo hivi. Ehe.
Juu kama sisi tuna coach mashinani, hatuwezi kuwa tuna coach kama hakuna talent.
Ukweli.
Na sahii naweza sema talent iko mpaka Zimmerman because sahizi tuna striker wetu amesainiwa Tusker, anaitwa Dagi Douglas, amesainiwa Tusker na ametoka Zimmerman, amekuwa Zimmerman All Stars kuanzia 12 years.
Nani kwa majina? Douglas.
So kuna kipawa.
So kipawa iko. So gava kuna vitu mo gava inafaa kudu. More una feel gava ni nini mo gava inaweza do ku
Okay, kulingana na mpira ya Kenya tuko chini na talent iko, but problem ni siasa.
Hiyo management ya bola ama
Na hiyo management ya ball iko chini juu wako na interest zao. Kila mtu akiingia hapo, kuna wachezaji anataka, wengine wanataka. Kama saa hii currently Benni McCarthy vita wanapigana nao si rahisi,
Akona mlima ya kupanda.
ako na mlima ya kupanda na soon watamfuta.
Mbona una feel watamfuta?
Okay, what will happen ni hiyo vita hawezani juu akiwa peke yake hawezani, so ana need support ya kila mtu, na sisi kama mafans ni ngumu kumsaidia.
Akiwa peke yake hawezani. Ni ngumu kiaje na sisi ndio na kwanza hii ball inachezwa kwa sababu ya mafans mostly.
So mpira iko na sheria zake na ni ngumu sana kuinterfere na ofisi. Tukijaribu kuingia hapo na federation tutabaniwa na FIFA, so inakuwa ni ngumu. So sioni tuna talent but kuleta hiyo talent ionekane kila mtu kila mahali ni ngumu.
So kuna regulations zenye zinafaa kulegezwa wase wa interfere na ball ama una feel ni nini ama watu
So kuna kitu inaitwa sport policy. Kenya currently hatuna sport policy.
Hakuna sport policy.
Every time inaingia bunge, watu wanahongwa, inaanguka. Na hiyo sport policy ndio inaweza kutugovern. Ukiingia kwa ofisi ukiwa na corruption, anytime kwa mpira huwezi simama.
Kweli.
So unless Kenya tuwe na sport policy govern hao wakubwa wetu, itakuwa ngumu.
So una feel hii policy, mostly hii policy ndio imekoroga vitu mingi juu mimi ni msanii na as an artist pia sisi hatuna artist policy, hatuna art policy.
Okay, sport policy
Unaona hiyo policy unasema ya operating, ya cooperate, hata sisi kama wasanii na film, hata sio policy every time inafika nika inapigangwa tu ka back pass inarudi mahali imetoka.
ya operating ya. Kweli iko hivyo.
Na sahi hii weekend kuna magames za majuu of course zinachezwa. Na pia kama unataka kupata list mzuri hapo hivi, yani tu receipt tu mzuri ya magame hatari zenye unaweza wekelea, ingia hapo hivi online www.kambiyaushindi.mossbet, sawa, www.mossbet, KambiYaUshindi, wekelea, weze jua inaweza kuwa siku yako, si ndio?
Okay, early kick off Arsenal Nottingham.
Arsenal Nottingham.
Arsenal Nottingham.
Unafilaje juu ya hiyo game?
Currently Nottingham wako na coach mgeni, wamefuta coach, wameleta Postecoglou.
Manze walichuja wao. Mbona
Ni Mgriki na Mgriki. So Arsenal watashinda
Hands down.
hands down. But
Lakini yule kocha wao alikuwa na record mzuri last season.
kocha walikuwa mzuri, lakini wakati relationship ya owner na coach inaenda hivi hivi, Nuno hauwezi mcontrol, na hiyo ndio shida iko Nottingham.
Nuno Mendes.
Haya, walichukua sporting director Edu kutoka Arsenal, anasikizana na mwenyewe, wanafanya mambo yao. So Nuno had to go.
So kuna siasa imeingia hapo hivyo katikati.
Kuna siasa imeingia hapo. So for me, hiyo kambi ya Nottingham wako sawa, watapigwa na Arsenal.
Makosa. Game ya Harambee imekatika tu sahi. Sidhani kama imekatika. Tumeacha ikiwa 5 5 5 nil, si ndio? Una feel hiyo siasa ndio ilifanya tu kushinda ile game ya Gambia ama ni gani? Nini ilifanya tu kushinda hiyo game ya Gambia?
Okay, mimi kama coach siwezi sema kwa nini hatukushinda, but nadhani coach alikuwa na pressure pia because after CHAN a lot of fans walikuwa na feel team ya CHAN ndio the best.
Kwa sababu hiyo ndio kitimu walikuwa wamezoea kuona na walienda undefeated.
Yeah. Little did we know that sahii tunakuja kucheza CHAN ya local based players.
But ukiangalia World Cup qualifiers inajumuisha international players na local players.
Na local pia.
So mi na think ile pressure ilitoka kwa mafans kuwa the CHAN team was the best, tuchezeshe yao. Coach pia alifeel okay juu fans mnataka CHAN players ambao ni local based players wacheze, so ikakuwa pia lazima tujumuishe international players ambao walikuwa wachache.
True.
So hata ungeangalia Gambia walitutoa chini, especially attacking yao, considering that au ukiangalia kikosi ya Gambia hakuna player mmoja kwa hiyo team ambaye anacheza local football,
Yo bao zao zilikuwa simple sana. Wote wako nje.
wote ni international. Kuna player moja Minteh ambaye game ya Brighton Man City he was the best player, man of the match in that match. My friend, defense yetu ilikuwa inaona siku mrefu, alikuwa
Walikuwa wanapanguliwa kupanguliwa.
akishika ball, fans wetu wanaanza kumboo because asipopata pressure kutoka kwa fans, defenders wetu walikuwa wanakalishwa chini. So nadhani sasa hata fans after hiyo game walirealize kuna tournament tunaweza chezesha local players na kuna ile inahitaji wazoefu,
Hakuna ya mapro. Ukweli.
na nadhani leo kitu imehappen, ingawaje hatujaenda study, but kulingana na matokeo kumekuwa na mix ya players local na international,
Yeah. Hata nimeona Abuda amekula bench.
yeah. So nadhani hiyo ndio kitu kidogo leo imefanya to step up, but kulingana na coach na preparation zake, hata juzi wakati tulifungwa tulienjoy ball because tuliona kuna kitu, kuna chemistry ya coach inajaribu kuingizwa.
Wakaanzisha. Ukweli mafans hata walikam pia. True story.
So tuna believe tu coach akipewa time na achiwe nafasi yake atengeneze team, Harambee tunaenda kuona vitu poa mbele.
Ukweli na kusema mafans ndio wanakuanga, mafans ndio wanakuanga engine ya game kusema ukweli, si ndio?
Kweli.
Matters pia ile do ya masupporter, masponsor wanakuanga hapo kwa sababu kuna mafans.
Yes, sponsors, Kweli.
Premier League iko karibu kuanza ya Kenya, si ndio?
Kweli.
Una feel federation inafanya enough kupush mafans kukam kwa stadi kuona game? Umefeel ni kama kuna impact yoyote ya marketing ile, yani ile kuita watu wakam kuona magame juu Premier League za majuu ama hizo countries zingine zikianzanga, Bundesliga, Serie A, unaonanga ma commercial kila mahali, ma promotions za wasee wakam kuona game.
Kweli.
Hata GoTV na DStv niko sure wako karibu kuanza zile promo zao za hizo maligi zingine. Mbona wewe unadhani mbona FKF hawapigi hiyo promo sana hiyo?
Okay, kwa saa hizi kutoa mafans kwa vilabu as in clubs kuja waache kuona game za nje, wakuja kuona local leagues, kuna kazi.
Kazi kwa nini? Mbona una feel kuna kazi?
Kazi iko juu ya sababu locally mafans wamekuwa frustrated sana na results za national team.
Ukweli.
Juu hauwezi amka asubuhi uende kuona kitu na uoni kitu yoyote inachezwa.
True.
So kutoa mafans kwa vilabu, the corporates na FKF wako na kazi ngumu sana.
Wewe unaonaje? Wewe maoni yako ni gani? Juu game za mtaa wase ukam, si ndio?
Na game za mtaa zinajaa serious. Ujue once national office imekuwa na issue, then Premier League itakuwa na issue na kujaza stadi na kuwa noma.
Okay.
Then kuja kuangalia media house zetu zinakaa ni kama zina promote sana ligi za nje, so hatukatai wanalipwa, but pia as much as tunapiga kelele juu ya ligi za nje, ndio wako well organized, but sisi pia tunafaa kupiga kelele ligi yetu.
But wanalipwa kupromote.
Kitu moja tunafanya kama federation, kitu muhimu, game zetu zinafaa kuwa zinaonyeshwa, na hii ni job ya federation, CEO, marketing, whatever, hiyo ofisi wanafaa wa push.
True. Wasukume.
Kitambo tulikuwa na KBC, game za Gor, FC, Breweries, name them, zilikuwa zinaonyeshwa. Saa hizi utapata game zetu kuonyeshwa ni ngumu.
Struggle.
We had SuperSport, regime ya Nyamweya ikaingia SuperSport ndio ikam, tulikuwa na Kenya Premier League Limited.
Premier League Limited, yeah.
Limited.
Na ukiangalia tunafaa kuiga mfano ya majuu. Majuu EPL iko na kampuni ina run EPL.
Juu washa invent wheel.
Championship kuna kampuni ina run Championship. KPL ndio tupate SuperSport, KPL chairman walikaa chini wakaform kampuni. Then inafaa ikuwe KPL na kampuni yao, Nationwide kampuni yao, Division 1 mpaka chini, so that sisi kama machairman wa Division 1, it's upon sisi kutafuta, kama ni Azam tutawaita, kama ni KBC tutawaconvince.
Nyinyi kujua mpira inapeperushwa aje?
So once game zetu zinaanza kuonyeshwa, then sponsors wanaanza kukama.
Si ndio?
Na pia tukipata sponsors wa ligi, kumaanisha stadium pia tutakuwa tunalipisha bei nafuu yenye considering saizi uchumi imeharibika.
Vijana watakula. And tikiti kienda 200, 300 watu watanini.
Mi naongea kama fan wa Mathare United.
Awe, na majue ni fanwa
Majuu na support Arsenal.
Next season.
Yeah.
Arsenal next season.
Next season.
Na okay, kuna derby ya Manchester United na Man City.
Na Man City.
We kichwa utaekelea nani?
Mimi kama ni kuwekelea siku zote, when it comes to Manchester Derby, Manchester United huibuka mshindi. Na ikiwa mbaya au draw.
Kwa sababu ni mkaa mbaya mbaya.
Whether wako on form ama wako chini.
Out of form.
Hiyo ni kitu imekuwa siku zote. So na expect hii game Manchester watashinda, kama itakuwa mbaya ni draw.
Kwangu hiyo derby ya Manchester, kuna Manchester Blue na Manchester Red.
Ehe, unaonaje? Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo game inaenda draw. Katikati, katikati, kila mtu aweke katikati hapo Mossbet.
Unaona draw?
Sawa.
Ehe, ehe. Na nyinyi mnaonaje?
Kitu ya kwanza, Man U wako chini, City wako chini.
Ah. Ni hater.
So hiyo ni draw.
Ni hater. Na wewe umesikia vile Filipe na More wamesema. Wewe unaonaje? Ingia hapo hivyo kwa Mossbets, wekelea yako. KambiYaUshindi siku zote. Karibu kauja to join, si ndio? Kabisa. Shukran sana watu yangu.
Safi.
Timam sana.
I say mengi yamezungumzwa, mengi yamesemwa kule na captain, lakini kimetajwa tajwa kitu kwamba watu wapigwe ban, ndio taifa lienuke, tuanze upya.
Tuanze upya.
Kenya tuanze upya.
Tulishapigwa suspension, hatuhitaji ban nyingine.
Tunahitaji real ban.
Hatuhitaji suspension nyingine, tunahitaji tu viongozi wakae chini, tujitathmini.
I say
Maybe tunaweza anzisha ligi ya vijana wenye umri wa miaka 19. Maybe. Kwa sababu tunavyozungumza hata Firata aliwahi kusema tunaweza kuwa na Messi na hatujui. Kwa hivyo player development ndio kitu ambacho kinatuweka chini.
Yeah.
Uwekezaji katika sekta ya soka bado uko chini.
Nikulete moja kwa moja Voiyoh kwa prediction.
Naam.
Early kick off Arsenal dhidi ya Nottingham.
Nottingham Forest kichwa.
Wako na odds ya 9.
Kichwa. Nikichukua 100 yangu pale niweke kwa mfano, nakuwa na hela ngapi kabla ushuru? 900, sio?
Brentford dhidi ya Chelsea.
Chelsea kichwa over 2.5.
Burnley Liverpool.
Burnley Liverpool GG
Derby on Sunday. Man City Man United
over 1.5.
over 1.5.
Naam.
Ukumbuke tutarudi hapa ulichokisema kama umepotosha mtazamaji pale.
Mbona usemi?
Mimi nianzie chini, wacha mimi nianzie Sunday.
Mbona unaogopa kusema Arsenal itapigwa?
Man City Man United, Man City kichwa.
Okay.
Burnley Liverpool, Liverpool kichwa moja kwa moja. Brentford Chelsea, Chelsea kichwa. Arsenal Nottingham, Arsenal kichwa.
So ni kichwa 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 bila kuangalia nyuma.
Weka tu kichwa, usisumbuke sana pale ndani ya www.mossbets.com. Mtazamaji, nataka tuiweke hapo kwa leo, lakini kikubwa kabisa hakikisha kwamba unaendelea kutembea nasi. Tunatembea nawe kwa wiki nzima, na ikifika Jumatatu tunazungumzia hapa kitu kizuri, Greener Mondays. Wewe ukienda kutafuta Greener Pastures, sisi hapa ndani ya Mossbets tuna Greener Mondays. Yani kama umetembea nasi the whole week, tunakurudishia kitu kwa kile ambacho umekiweka, alafu una uwezo wa kuwithdraw na una uwezo wa kuendelea kutembea nasi ndani ya Mossbets. Mtazamaji ni Sibaba, asante sana kwa kuwa nasi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mimi niko vizuri. Kwa niaba ya Tata Bana, mpigi wa kimataifa, mimi niite nguvu mpya Kaka Zema. Kwa leo tunasema tamat.